ZumaridiNews TV.
Pia unasema na mimi, ujumbe ambao umetokea kwa Mungu. Basi nikawa nimemsihi sana Mfalme Zumaridi wakati anaongea. Nikamsihi Mfalme Zumaridi atoe uchungu ndani ya roho yangu, maumivu, atoe tafakari tofauti tofauti, nisije nikamkosea tena kupitia kutafakari. Basi nimemsihi Mfalme Zumaridi kwa muda mrefu, baadaye tukawa lakini wakati namsihi kama Mfalme Zumaridi aniwezeshe kuomba, aweke roho maombi ndani yangu, anisaidie kabisa nisije nikafanyika kuwa kikwazo cha kuzuia kazi yake. Nilimsihi vitu vingi sana ndani ya roho yangu, anisaidie, mimi ni mwanadamu, hata mimi namkosea kwa mengi. Basi nimemsihi Mfalme Zumaridi kwa muda mrefu, baadaye tukawa tumeingia kwenye maombi. Tulipoingia kwenye maombi ile tumeanza tu kuomba, haikuchukua muda mrefu sana. Mfalme Zumaridi alikuja mbele yangu. Alipokuja mbele yangu Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba tuliza fahamu, nimekuja kusema na wewe. Tuliza fahamu, nimekuja kusema na wewe. Nikamwambia amina baba. Basi nimeendelea kuomba kwa uchungu nikimsihi Mfalme Zumaridi aseme na mimi, asije akaacha kusema na mimi nikakosea. Nimejikuta namsihi sana. Yaani ni mwanzo tu wa maombi namsihi sana Mfalme Zumaridi, sema na mimi baba, sema na mimi mfalme. Basi wakati huo baada ya Mfalme Zumaridi kuniambia hivyo kwamba nimekuja kusema na wewe hivyo, tuliza fahamu, aliweza kutoka mbele yangu. Lakini mara baada ya kutoka mbele yangu Mfalme Zumaridi, baadaye niweza kujikuta tena nimehama katika ulimwengu wa mwili nikaingia katika ulimwengu wa roho. Lakini nilipoingia katika ulimwengu wa roho, kitu cha kwanza ambacho niweza kushuhudia katika madhabahu tulipokuwa tunaomba, nilipata neema ya kuwaona watoto, ile kundi ambalo linaongozwa na Mfalme Devi. Mimi katika ulimwengu wa roho sijawahi kuwaona siku zote, nilikuwa sijawahi. Lakini leo nimepata hiyo neema ya kuwaona jinsi walivyo katika ulimwengu wa roho. Walikuwa ni watoto 7. Lakini jinsi nilivyoona katika, yani ndani ya ile madhabahu walikuwemo, walikuwa ni wakubwa, yani jinsi ambavyo nawatambua hivi Steve, Neema ninavyowatambua, hata wale watoto wa mjengoni mimi nilikuwa sijawahi kuwaona, nimepata neema kuona leo jinsi kwanza walivyo wazuri, watoto wazuri, yani wazuri sana jinsi nilivyowaona weupe. Basi lakini katika ulimwengu wa roho jinsi nilivyotambulishwa niona walikuwa ni wakubwa, wakubwa sana. Lakini jinsi nilivyoona mle ndani ya ile madhabahu walikuwa ni wakubwa, wamelingana kama alivyo Mfalme Devi. Mfalme Devi ni mkubwa, lakini nao walikuwa ni wakubwa hivyo yani katika ulimwengu wa roho. Lakini jinsi nilivyoona katikati ya ile madhabahu pia niweza kumuona Mfalme Zumaridi ndani ya madhabahu, lakini pia niweza kumuona ni Mungu Baba ndani ya madhabahu hiyo ambayo tulikuwa tunaomba siku njema ya leo, walikuwemo ndani mle. Sasa nikawa nawaangalia na tafakari, nisema, hivi kumbe katika ulimwengu wa roho ili jeshi hawa ni wakubwa kiasi hiki. Hivyo wanakuwa, lakini jinsi walivyokuwa walikuwa ni katika, yani ni katika maandalizi, ni kama ya kazi, yani wanataka kwenda ni kazini, wanataka kuingia kazini, wako serious sana. Basi mimi nikakaa kabla Mfalme Zumaridi hajaongea chochote, nikaa nawaangalia na shangaa. Lakini wakati naenda kushangaa, Mfalme Devi aliweza kunisemesha. Mfalme Devi akaniambia kwamba unashangaa, huu sio wakati wa kushangaa, huu ni wakati wa kazi. Tupo kazini. Ili jeshi kwamba ili jeshi ni wewe tu leo ndio umepata neema ya kufunuliwa na Mfalme Zumaridi kutuona. Lakini katika ulimwengu wa roho sisi tupo humu ndani ya hii madhabahu kila siku. Tupo kwa ajili ya mapambano. Tupo kwa ajili ya kupambana, kwamba tupo kwa ajili ya kupambana. Mfalme David sana ananiambia, unaposikia kwamba Mfalme Zumaridi anatamka kwamba habari ya kwenda kuvunja, kuteketeza maagano, makafara ambayo waliyatoa watumishi wa Mungu wakati wapo duniani, sisi na Mfalme Zumaridi tunaungana kwa pamoja. Kuna wakati Mfalme Zumaridi anatutuma sisi jeshi, tunaenda kuteketeza, lakini kuna wakati sisi na Mfalme Zumaridi tunaungana kwa pamoja kwenda kuteketeza. Sasa Mfalme David akaniambia sasa mimi kwamba ndivyo ilivyo, kama maombi unaposikia Mfalme Zumaridi anaomba ndivyo sisi tunavyoifanya kazi katika ulimwengu wa roho. Sema wewe ulikuwa hujapata neema ya kuona, sasa tazama sasa siku njema leo. Basi niweza kuona sasa ni ile jeshi, yaani jinsi nilivyoona, niliona wameza Mfalme Zumaridi alianza kuomba sasa, ni kwa uhalisia kabisa mkubwa. Lakini wakati Mfalme Zumaridi anaomba niliweza kuona ni jeshi sasa inaongozwa na Mfalme Devi sasa. Waliweza kutoka, lakini jinsi walivyotoka nikaona ni wameelekea, sijui ilikuwa ni sehemu gani kule. Lakini niliona ni wanapambana, yani sijui ilikuwa ni wanapambana. Ilikuwa kama ni jeshi ambalo limetokezea, sijui ilikuwa ni jeshi limetoka sehemu gani, lakini nikawa nimetambulishwa kwamba ni jeshi, ni ufalme wa giza, yani ufalme ni jeshi la kishetani kule. Lakini niliona wanapigana. Yaani niliona kama jinsi ambavyo tunaona katika ulimwengu wa roho kipindi cha nyuma tulipokuwa tukiingia vitani, labda ni mtume, tunaingia vitani kwenda kupigana. Jinsi unavyokuwa unaona katika ulimwengu wa roho unapopigana na ufalme wa giza vile, ndio nilivyoona siku njema ya leo jeshi lilikuwa yani Walikuwa wanapigana, wanavunja, yani anapotamka Mfalme Zumaridi mimi naona kule ni kivumbi, yani kilikuwa ni kivumbi cha ajabu, yani ilikuwa ni kama vile mpambano ambao ulikuwa unaendelea katikati yao. Lakini jinsi nilivyokuwa nazidi kuona, naendelea kuomba, lakini tena nimepata neema ya kuona tena katika ulimwengu wa roho. Nikawa naona wanapigana, piga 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 nini? Yaani nimshukuru Mfalme Zumaridi amenipa neema ya kunitambulisha kwamba kazi yao katika ulimwengu wa roho huwa wanafanya kazi gani. Ndio hicho ambacho nimeweza kukishuhudia siku njema ya leo. Basi niona hiyo eneo ni kwa muda mrefu sana. Baadaye ile eneo tukawa tumetoka. Lakini kutoka katika hilo eneo niliweza kupata neema tena ya kumuona Mfalme Zumaridi mbele yangu. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba, yaani Mfalme Zumaridi alikuja tena kwa hali nyingine, sio kama ilivyokuwa ile mwanzoni ya kwamba alivyokuwa amejiandaa ni kama kwenda vitani. Alipokuja Mfalme Zumaridi mbele yangu akaniambia kwamba siku njema ya leo nimekuja kuonyesha jinsi itakavyokuwa, kama jinsi itakavyokuwa, jinsi ilivyo katika ulimwengu wa roho kupitia hawa watoto. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hawa watoto ambao unaona katika kibinadamu hivi ni watoto au sio watoto. Hawa kwamba ni jeshi langu mimi Mungu, ni jeshi langu kubwa mimi Mungu. Na jeshi hili ndio linakuwa linawapigania hata nyewe wenyewe. Yaani jeshi hili linazunguka wakati mwingine hata kwenye familia zenu, yaani jeshi linawapigania hata nyewe sasa kuzidi ufalme wa giza, zidi shetani anaokuwa anayapanga na linawapigania. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba nimekuja kukuonyesha jinsi ambavyo wanaungana na watumishi wa Mungu wa mjengoni pale kina Steven Charles Kanumba katika ulimwengu wa roho. Basi nikawa pale pale Mfalme Zumaridi baada ya kuongea hiyo kauli nikawa nimeona sasa katika ulimwengu wa roho wapo wao watumishi wa Mungu, yani wapo lakini wapo kwenye yale maumbo yao yale ya kikazi. Lakini jinsi nilivyowaona, yani nikawa nimepelekwa mpaka pale eneo hilo la hapo sasa mjengoni kwenye kundi la kina Steven Charles Kanumba, nikawa nimewakuta. Nilipowakuta wale wakawa wamezunguka, yani wamewazunguka pale wale watumishi wa Mungu kina Steven Charles Kanumba wenyewe wakiwa saba, lakini wamezunguka wameshikilia ni kama upanga, kila mmoja mmoja ameshikilia upanga, lakini kila mmoja mmoja ameshikilia upanga, wamesimama kuweka ni kama ulinzi, wameweka ulinzi mahali pale. Hata nilipofika mahali pale Mfalme Zumaridi akaniambia, unaona? Kama nimwambia Mfalme Zumaridi naona. Mfalme Zumaridi akaniambia sasa hawa ndivyo ilivyo katika ulimwengu wa roho, muda wote masaa yote wanakuwa kazini na muda wote wanakuwa wamesimama kwa ajili ya kazi kama unavyoona hivi. Wamesimama hapo, wamekaa ni kikazi zaidi. Hakuna shetani, hakuna kitu chochote kibaya ambacho kinaweza kikavamia eneo hili hawa wakiwepo. Hao ndio wanaosimama na kuzuia, yani kama vile wanakuwa wanawalinda eneo lile. Basi nikawa nimewaangalia mimi jinsi walivyokuwa wamesimama, lakini baadaye wakawa wamebadilika wakawa kawaida. Walipobadilika wakawa kawaida, Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba itakapofika muda wa kwenda kuwaingiza kwenye chumba watumishi wangu, watatanguliwa na hili jeshi kwa mbele, kwamba jeshi litakuwa ili kwa mbele la Mfalme Devi litawatangulia kwa mbele na kuwaongoza, lakini wao watakuwa kwa nyuma. Sasa jinsi itakavyokuwa ni ule kama jinsi itakavyokuwa itakuwa ni kama msafara. Basi Mfalme Zumaridi akawa amenionyesha jinsi itakavyokuwa. Basi nikaanza kuona ni lile jeshi, yani hao Mfalme Devi sasa na wenzake wote wametangulia kwa mbele, wanatembea. Lakini jinsi walivyokuwa wanatembea kwa mbele, nyuma sasa huku, yani nyuma kuna watumishi wa Mungu wa mjengoni, lakini kwa pembeni kuna makerubi wamezunguka na wenyewe kwa pembeni. Kwa hiyo nikaona ni kama msafara mkubwa ambao unaongozwa sasa na ile na wewe Mfalme Davis kwa mbele kwenda kupelekwa ndani ya chumba. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ndivyo itakavyokuwa. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba ndivyo itakavyokuwa, wataongozwa namna hii, na mara baada ya kuongozwa namna hii watafika ni eneo sasa la ule mtambo mkubwa pale kwenye lile lango la kuingia kwenye chumba, wataingizwa ndani humo. Basi nikaa nimeona sasa jinsi wanavyotembea, wakatembea wakatembea mpaka wakafika eneo lile. Lakini nilipoona nikaona kwanza ni msafara wa Mfalme Devi ndio ulioanza kuingia kwanza kwenye ule mtambo ukapita. Wenyewe kuchukua muda, uliingia kwenye ule mtambo ukapita kwa umeingia ndani ya kile chumba. Lakini hawa nyuma wenyewe jinsi nilivyoona waliweza kuingizwa ndani ya ule, yani waliingizwa ndani ya ule mtambo kwanza, ikachukua ni muda, yani ni muda mrefu wakiwa ndani ya ule mtambo ambao uliopo mlangoni. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa. Lakini wale makerubi wenyewe niliona kwamba wameishia ni hapa nje ya hili lango kwa wamesimama makerubi. Lakini nyuma ikaona kama ni kuna malaika na watakatifu, yani ilikuwa, yani niliona kama ni msafara mkubwa jinsi ambavyo wataenda kuingizwa, ilikuwa ni msafara mkubwa. Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba hivi ndivyo itakavyokuwa, utakuja kushuhudia zaidi siku, yani siku yenyewe, siku ya tukio lenyewe jinsi itakavyokuwa. Yani nimekuonyesha tu kwamba kazi ya hawa watoto jinsi itakavyokuwa katika ulimwengu wa roho kupitia hii ratiba ya kuwaingiza watumishi wangu ndani ya chumba. Nikamwambia Mfalme Zumaridi, amina baba. Lakini baada ya Mfalme Zumaridi kuniambia hivyo, Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba, akanipa ratiba akasema kwamba siku ya kesho, yani usiku wa yani niseme kwamba ni usiku wa leo kuamkia kesho, Mfalme Mfalme Zumaridi akaniambia kwamba unatakiwa kujitakasa sana. Mara baada ya kujitakasa, majira ya usiku mimi Mungu nitakuja kusema na wewe, nitakuja kukuchukua kwa habari ya kikao, lakini mara baada ya kikao, huko huko kwenye kikao nitaiunganisha na ratiba yangu mimi Mungu ya kuwaingiza watumishi wa Mungu ndani ya chumba, maana ratiba imekwisha kufika. Kwa Mfalme Zumaridi aliniambia majira ya usiku, yani leo kuamkia kesho sasa. Kwa hiyo nitakavyorudi kuja kuwakilisha, nitakuja kuwakilisha kuanzia jinsi Mfalme Zumaridi aliposema nao kwenye kikao, lakini jinsi walivyoingizwa kwenye chumba mpaka nitakavyoondoka sasa, kwamba nitawaacha, yani wameingiaje, imekuwaje, ndio nitarudi sasa kuja kusema. Leo ambia Mfalme Zumaridi, amina baba. Mfalme Zumaridi akaniambia ndivyo ilivyo na ndivyo itakavyokuwa. Naomba utulize fahamu zako, naomba connection yako, ninaomba, ninaomba, ninaomba. Mfalme Zumaridi akarudia mara mbili, ninaomba usimruhusu shetani kuingiza kitu chochote. Wakati wangu umefika, kazi yangu imefika, na wewe ndio unayetakiwa kuwakilisha. Usimruhusu mzimu, usiruhusu shetani, usiruhusu kitu chochote ndani ya roho yako ukazuia kusudi langu mimi Mungu. Nikamwambia amina baba. Basi nikawa nimejikuta ile eneo ni kama nimetoka, nikaendelea na maombi. Mara baada ya kuona hivyo sasa nikawa nimepata uchungu wa kuzidi kuomba sasa. Nikawa naomba sasa, nikaomba tu yani sana sasa kwa uchungu, nikamsihi Mfalme Zumaridi huku naomba huku namsihi na mimi Mfalme Zumaridi anisaidie, naomba mpaka mwisho sikuona kitu kingine. Namshukuru Mfalme Zumaridi kwa maombi ya leo.
Fuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.